Kwa presentation yenu, alafu tutaendelea kutoka hapo. Leo kuna mambo mengi mazuri.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Naamini sauti yangu inasikika mpaka kule mwisho.
Sawa.
Basi kwa jina mimi naitwa Evan Silimo, natokea parokia Mtakatifu Agustino Salasala. Sijui kama mmeshawahi kupasikia au kufika huko. Asante. Basi mimi nipo, nimekuwa nikihudhuria hii Bible study kwa muda toka mwaka jana mwezi wa 7 wa 8. Nashukuru Mungu, bahati nzuri kipindi kile sisi ofisini kwetu mimi nafanya kazi Vodacom. Kwa hiyo nilikuwa nakutana na bwana mmoja ambaye ni ndugu na mwalimu anaitwa Epimack. Kuna siku aliwahi kuja hapa. Kwa hiyo Epimack tunafanya naye kazi. Kwa hiyo tumeshakutana na Epimack mara nyingi, Gaspari, kusali. Kwa hiyo basi siku moja ndo akaniambia, no, aliyenipa taarifa ya Bible study ni ndugu wangu ambaye anasali hapa. Anaishi jirani na Mama Rita. Kwa hiyo siku hiyo naye alipokuja mara ya kwanza ndo akanisimulia, akaniambia kuna Bible study nzuri, alafu kuna mfanyakazi mwenzako anaitwa Epimack alikuwepo. Nikampigia simu Epimack, nikamwambia mbona uniambia habari nzuri za Bible study? Naye ndo akakumbuka akaniambia, nilisahau kwa sababu siku hiyo hiyo ambayo nimepata hiyo taarifa tumekutana na Epimack tukaongea sana swala la makuzi kiroho, kusoma Biblia. Kwa hiyo akawa ananielekeza namna ya kusoma Biblia, nini cha kufanya. Jioni sasa ndo napata habari za Bible study. Kwa hiyo nadhani mpango wa Mungu tu ilikuwa kwamba unachokihitaji sasa kinafanyika sehemu fulani, nenda huko. Kwa basi baada ya kupata hizo taarifa ndo nikaanza kuja. Kwa hiyo nipo, nashukuru Mungu tunaendelea na nafarijika kushiriki pamoja na nyie katika mafundisho na kuifahamu Biblia na kumfahamu Mungu kwa ujumla na kuishi kwa upendo. Kwa hiyo sisi ni group namba 6 na tuko na wenzangu Roda Kweka
Yupo.
yupo
Okay.
Teofilda hajafika. Fermin Malia naye hajafika, lakini nadhani atakuwa njiani kwa sababu anatokea Kariakoo ndo aje mpaka hapa. Alafu Regima Msita,
Regina.
Regina Regina,
Regina. Eh.
na Joani Rwabizi.
Okay.
Kwa hiyo wanne tupo.
Safi.
Basi kwa hiyo sisi grupu namba 6 wa Efeso tulipewa kazi ya kusoma ile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 11 kuanzia ile ya 9 mpaka 43 na kisha tujibu maswali ambayo yalikuwa maswali 6. Basi kwanza nianze kumshukuru Mungu kwa sababu hili swali la kwanza, kwa nini Mungu alimkasirikia Suleiman, nadhani ilishajibiwa wiki iliyopita na liliongelewa kwa urefu sana na tukalijadili. Kwa hiyo nadhani mlitusaidia kwenye hili swali namba 1, lakini labda nirudie tu, kwa nini Mungu alimkasirikia Suleiman? Nadhani wote tukirejea hicho kitabu cha Wafalme hiyo sura ya 11 ile aya ya 9 mpaka ya 10, utaona habari ya Suleiman ambapo alianza kutenda dhambi sasa. Ile habari baada ya kuanza kuwa na wanawake wengi, baadaye akaanza wale wanawake wakamgeuza moyo, akaacha kumwabudu Mungu, akaanza kuabudu miungu ya wale wake zake, kama ambavyo tulisoma na wiki iliyopita kwamba hao wanawake wengine walitoka Misri, walikuwa makabila ambayo walishakatazwa au Mungu alishawapa angalizo kwamba ukienda kwa hao au ukioa huko watakugeuza moyo wako, usimwabudu tena Mungu. Na Mungu alikushaweka wazi adhabu ambayo atampa. Kwa hiyo tunaona Suleiman alikengeuka, na ukisoma hiyo mistari unapata ile picha vizuri ambapo Mungu anamwambia kabisa Suleiman kwamba ukunitii au ulianza kuwa mkamilifu kama Daudi baba yako, kwa hiyo nitakuadhibu. Na basi tunaona ile adhabu ikatimia ya Suleiman sasa kuanza kunyang'anywa ufalme, na tutaiona huko mbele. Lakini baada sasa ya kuanza kuabudu ile mungu mingine na kuacha kumwabudu Mungu wa kweli, hapo ndio hasira ya Mungu ikawaka, na ndipo sasa akaanza kumwadhibu Suleiman. Lakini pia ukitaka yale maagizo vizuri ya Mungu kwa Suleiman, unaweza kurejea ile Wafalme wa Kwanza ile sura ya 9 aya ya 4 mpaka ya 9. Pale ndipo ambapo Mungu alikuwa anamwambia alipomtokea ile mara ya pili, akamwambia ukifanya hivi Kuadhibu hivi. Labda tuisome ili tuweze kuipata ile picha vizuri. Mfalme wa Kwanza ile sura ya 9 aya ya 4 mpaka ya 9 pale. Na wewe ukienda mbele zangu kama alivyokwenda Daudi baba yako kwa ukamilifu wa moyo na kwa adili, kufanya hayo yote niliyokuamuru na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu, ndipo nitakapokifanya imara kiti cha ufalme wako juu ya Israeli milele, kama nilivyomwahidia Daudi baba yako, nikisema,
Utakosa.
hutakosa kuwa na mtu wa kukaa katika kiti cha enzi cha Israeli. Bali mkigairi mkaacha kunifuata, ninyi na watoto wenu, msizishike sheria zangu na amri zangu nilizoziweka mbele yenu, tena mkienda na kuitumikia miungu mingine na kuiabudu, ambalo sasa hivi ndo tunaona Suleiman alilifanya, akaanza kuabudu miungu ya wale wenzake wengine. Basi Mungu anamalizia kusema, basi nitawakatalia Israeli mbali na nchi hii niliyowapa na nyumba hii. Ukisoma basi ile mpaka ule mstari wa 9 utaona yale maagizo ambayo Mungu alimwambia, ukifanya hivi nitakubariki, lakini ukienda hivi nitakuadhibu. Lakini pia sasa ile adhabu ambayo Mungu anamwadhibu sasa ndio unaipata ile aya ya 11 sura ya kwanza mpaka kuanzia sura ya 8, ile aya ya 11 kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 8, pale ndio tunaona ile habari sasa Suleiman akakengeuka akaanza kuabudu miungu mingine. Lakini pia tukaenda mbali tukajaribu kurejea. Ukisoma Kumbukumbu la Torati ile sura ya 17 aya ya 17, kuna jambo ambalo unaweza ukapata picha vizuri. Kumbukumbu la Torati 17:17 anasema wala sasa hapa Mungu alikuwa anaongelea kuhusu mfalme. Aliwaambia Waisraeli kwamba watakapokwisha kuingia katika nchi atakayowapa, na nao utakaposema nitaweka mfalme juu yangu. Tunafahamu historia ya wana wa Israeli kwamba Mungu ndiye alikuwa mfalme wao, lakini ilifika kuna wakati wakataka mfalme, wakaanza kuiga mataifa mengine. Hiyo habari ukienda Samueli wa kwanza pale ndio utaisikia. Wakaenda wakamwambia Samueli kwamba tunataka mfalme kama mataifa mengine. Sasa hapo ndio kazi ilipoanza. Kwa hiyo kuna maagizo ambayo Mungu aliwaambia kwamba ukitaka kuweka mfalme lazima atoke kwenye kabila lako, ambalo tunaona Suleiman kweli alikuwa Mwisraeli. Kwa hiyo ukianzia ule mstari wa 14 ndio utaona hiyo habari ya kwamba ukiwa na mfalme na nini. Alafu hapa anapoendelea ya ile mstari wa 17, labda ngoja nianze ule wa 14 ili tupate picha vizuri. Akawaambia, utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, ukaimiliki na kukaa humo, nao utakaposema nitaweka mfalme juu yangu mfano wa mataifa yote yaliyo kando kando yangu, usiache kumweka yule atakayechaguliwa na Bwana Mungu wako awe mfalme juu yako. Umweke mmoja katika ndugu zako awe mfalme juu yako. Usimtawaze mgeni juu yako ambaye si ndugu yako. Ila asifanye farasi wake kuwa wengi, wala asiwarudishe watu Misri, ili apate kufanya farasi kuwa wengi, kwa kuwa Bwana amewaambia, tangu sasa msirudie tena njia ile. Sasa yule mstari wa 17 ndo anaanza kusema, wala asijizidishie wake, ili moyo wake usikengeuke, wala asifanye fedha zake na dhahabu zake kuwa nyingi mno. Sasa ukiendelea na ule mstari wa 18 kuna fundisho zuri sana tunalipata hapa tena. Na iwe zamani aketipo juu ya kiti cha mfalme, ajiandikie nakala ya Torati hii katika chuo, kufuata hicho kilicho mbele ya makuhani Walawi, na awe nayo asome humo siku zote atakazoishi, ili apate kujifunza kumcha Bwana Mungu wake. Ashike maneno yote ya Torati hii na amri hizi kwa kuyafanya, moyo wake usije ukainuliwa juu ya ndugu zake. Basi inaendelea mpaka ule mstari wa mwisho wa 20. Lakini tunaona haya maagizo ya kwamba usioe wake watakuja kugeuza, alishawaambia Waisraeli toka wakati ule wanakuja kwenye nchi ya ahadi.
Sawa kabisa.
Swali la pili lilikuwa ni Hadadi Mwedomu alikuwa ni nani? Sasa hii habari ya Hadadi inapatikana Kwa kifupi tu pale sura ile ya kwanza, Ufalme wa Kwanza sura ya 11 aya 14, lakini unaweza ukarejea sasa ile Samueli wa pili sura ya 8 aya ya 14 ukapata pia historia kidogo ya Daudi alivyokuwa amemtuma, alivyoenda kuwashambulia hawa wa Edomu, na alikuwa na yule jemedari wake yule anaitwa Yoabu.
11. Ndio hapo.
Yoabu. Walivyokaa kule sasa, huyu Hadadi alitoroka. Alikuwa bado kijana, akatoroka na wenzake wakakimbilia Misri. Walipoenda Misri kule, Farao akampokea, alikuwa akampenda, alikuwa sijui ni mhangaikaji, kwa hiyo akamuoza binti. Na alivyomuoza kwa hiyo akaendelea kuishi kule. Kwa hiyo sasa hiyo ndio historia ya huyu bwana ambaye sasa leo tunamuona baada ya Mungu kuanza kumwacha Suleiman, kuna maadui wakaanza kuinuka. Mmoja wapo ni huyu sasa ambaye ni mtoto wa Edemu na mzao wa mfalme wa Edemu. Kwa hiyo habari yake unaweza kuisoma pale ile sura ya 14 na pia sura ya 11 ya 15 mpaka 22 inaelezea pia historia ya huyo Hadadi.
Sawa kabisa.
Swali la tatu, Yeroboamu mwana wa Nebati alikuwa nani? Sasa huyo Yeroboamu alikuwa ni mtumwa au mtumishi wa Suleiman ambaye jina la mama yake tumeambiwa pale alikuwa anaitwa Serua, ambaye alikuwa mjane. Hii habari unaipata hapo hapo sura ya 11 ya 26. Lakini pia kuna ukisoma pale inaonyesha huyu bwana alikuwa mchapakazi kweli. Nadhani mwalimu kuna siku alitufundisha hapa Jumapili, acha hii iliyopita ile nyingine, ambapo alikuwa mchapakazi sana. Suleiman akamuona, kwa hiyo akampa madaraka ya kuongoza katika eneo lake. Kwa alipokuwa mchapakazi, basi tunaona naye alikuwa ni adui mwingine wa Suleiman ambaye Mungu alimuinua. Hapa tunakuja swali la nne, Ahiya alimwambia nini Yeroboamu? Sasa huyu Ahiya alikuwa ni kuhani ambaye alikutana na Yeroboamu na kumwambia Mungu wa Israeli atararua ufalme wa Suleiman na kuondoa mkononi mwake na atampa Yeroboamu. Sasa siku alipokutana naye alikuwa amevaa vazi lake, joho lake akalivua akalichana vipande 12. Kwa hiyo vipande 10 akamwambia hivi utapewa wewe, kama ni makabila 12 ya Israeli, wewe ndio utakuwa mfalme. Alafu atamwachia Daud, atamwachia Suleiman makabila mawili ambalo ni Yuda na Benjamin, ambalo Yuda kwa ajili ya baba yake Daudi alivyokuwa mtu mkamilifu, alafu na Benjamin kwa ajili ya mji ule wa Yerusalemu. Hii habari unaweza ukaisoma vizuri pale Wafalme hiyo sura ya 11 ya 31 mpaka 32 na zaidi pia 33 mpaka 39, ambapo utaona pia mpaka huyu Yeroboamu alivyoanza kumwasi Suleiman na Suleiman akaanza kutaka kumuua. Swali la tano, tunaweza kuyapata wapi mambo mengine aliyofanya Suleiman? Ile mstari wa 41 sura hiyo ya 11 ndio inaeleza mambo mengine ya Suleiman aliyofanya na hekima yake, tunaweza kuyapata katika kitabu cha matendo yake ya Suleiman. Sasa labda tutaijadili vizuri zaidi ni wapi hiyo kitabu cha matendo ya Suleiman. Swali la sita, Suleimani aliweza kutawala kwa miaka mingapi? Alizikwa wapi? Hii habari unaipata ile sura hiyo ya 11 ya 42 mpaka 43, ambapo tunaambiwa alitawala Israeli kwa miaka 40 na alizikwa katika mji wa Daudi baba yake. Sasa lakini cha msingi ni mafundisho, kwamba tunafundishwa nini sasa kutoka katika hii habari ambayo tunasoma. Basi nitaizungumzia kiujumla na labda kuna sehemu nitaweza kugawanya eneo moja moja. Lakini la kwanza kabisa ambalo tunajifunza hasa tulivyoona Suleiman alivyokengeuka akaacha kuwa mtii kwa Mungu akaanza kuabudu ile miungu ya wale wake zake. Fundisho kuu hapa ni kwamba kuna madhara ambayo tunapata kwa kutenda dhambi, yaani kutokutii maagizo ya Mungu. Na hilo lipo wazi kabisa katika Biblia tunayosoma, tunajifunza kila siku, kuna amri za Mungu. Nadhani mwalimu pia alisisitizia wiki iliyopita. Je, hizo amri tunaziishi? Na kama hatuziishi basi lazima kuna adhabu yake. Na tunaona ufalme wa Suleiman umeanza kugawanyika baada ya kumwacha Mungu na kuanza kuandamana na miungu mingine. Kwa hiyo kuna dhambi ambayo aliitenda Ambayo hakika Mungu siku zote anafuatilia neno lake, kwamba ile neno alilolitamka kama ambavyo tunasoma kutoka ile Isaya 55 kwamba neno linalotoka kwenye kinywa chake haliwezi kumrudia bure, bali litatekeleza kile ambacho limetumwa. Tunaona kweli alishasema ukifanya hivi na ukikengeuka ukirudi mimi mwenyewe nitafanya hivi, na kweli tunaona hilo limetimia kwamba Mungu ageuzi neno lake, neno lake alilolisema ndio hivyo litakavyokuwa. Lakini pia kitu kingine ambacho tunaweza tukakiona hapo ni kwamba tunasoma Suleiman, Mungu alimwambia baada ya kukengeuka, Mungu alimwambia akamwambia, umekengeuka, hujawa mtii. Lakini tunaona Suleiman hakufanya initiative yoyote ya kuomba msamaha. Yeye aliendelea tu na maisha yake kama kawaida. Sijui ndio hapo sasa nadhani ile nguvu, nani alikuwa anatuambia siku ile nguvu ya kina mama. Nadhani wale wanawake walimshika kisawasawa kiasi ambacho yani hata kukumbuka kwamba kuna kumuomba Mungu msamaha.
Yeah.
Lakini pia tunaona kuna kitu kimoja ambacho nadhani pia tulifundishwa na mwalimu hapa, lile swala la kuwa na mali nyingi. Nilikuwa natafakari, ndio Suleiman alikuwa na hekima, alikuwa na mali nyingi, na ndivyo katika mara nyingi katika maisha yetu kawaida, mtu akiwa wa aina Suleiman, nadhani ndio maana hata tunaona wanawake wengi walimfuata, kwa sababu kila mtu angependa, yani wanawake wangependa mtu mwenye hekima, mwenye mali. Lakini sasa lakini nadhani hapa ndio maana ile sura ile Kumbukumbu ya Torati 17 kuna mstari yule kuanzia mstari wa 14 kuna sehemu Mungu anasisitizia swala la kushika maandiko. Sasa mara nyingi sana utakuta ukishakuwa na mali nyingi, hata muda wa kuanza kusoma maandiko unaanza ku compromise. Kwa sababu kama ni biashara, sijui mara utapigiwa simu kuna kitu hiki mara hiki. Sasa ni muda gani unapumzika na kusoma neno? Sasa na tunaona kabisa ile sura hiyo Kumbukumbu ya Torati anamwambia kabisa ushike haya maandiko, yani uyasome kila siku. Sasa ukishakuwa na mali nyingi, mara nyingi, sio mara zote, sio kwamba wote ambao wana mali wanafanya madhambi, hapana. Ila mara nyingi Roho wa Mungu asipokuwa pamoja nawe akakuongoza, chance kubwa ni kwamba mali, kama tulivyosikia shughuli za dunia, mali zitakusonga, utaanza kutoka. Lakini sio kitu ambacho Mungu hajasema. Mungu amesema katika maandiko kwamba ukienda hivi itakuwa hivi. Kwa tuombe Roho wa Mungu atuongoze siku zote ili tuweze kutambua kwamba kweli hapa tu. Labda niwashirikishe kitu kimoja. Kuna kitabu kimoja nilikuwa nasoma, kimeandikwa na bwana mmoja yuko Marekani, ni mwalimu na pia ni motivation speaker. Alikuwa anaongelea the four signs. Hicho kitabu title ni The Four Signs of Dynamic Catholics. Anasema kuna research alifanya ya kuangalia wale Wakatoliki ambao kweli wako committed katika imani yao. Akajaribu kuwahoji ni vitu gani ambavyo huwa wanavifanya. Akakuta kuna vitu vinne ambavyo wote ambao wako committed huwa wanavifanya. Yaani katika mengi, lakini vinne vyote, yani hao lazima huwa wanavifanya, ambavyo alivitaja. Cha kwanza ni sala. Na sala alisema, yani hao watu huwa muda wa sala tayari wamesha ufix. Kama ni asubuhi akiamka anasoma kwanza neno la Mungu na kusali, basi ndio hivyo. Ije mvua ije jua, lazima. Yani hakuna kitu ambacho kitaharibu hiyo ratiba. Alafu la pili sasa akaongelea swala la kujifunza. Kama hivi ambavyo tunakuja sasa Bible study, unakaa unajifunza neno la Mungu, unalisoma kila wakati. Hicho pia ni kitu ambacho wanakifanya, na hicho wanakifanya ni kila siku na hakina mjadala. Yaani kwenye ratiba yao hicho kipo. Alafu cha nne ni cha tatu, utoaji. Anasema ni watu wa kutoa sana. Anasema nadhani hata parokia, mimi nilikuwa nilivyosoma nikawa najaribu kutafakari hata parokia kwetu nahisi labda hatujawahi kufanya sensa, lakini ukifanya sensa utakuta 20% ya waamini ndio wanaotoa 80% ya mapato.
Ni kweli.
Wanaita Pareto rule.
Pareto?
Pareto principle. Kwamba 20% ndio inakupa 80% ya matokeo.
Okay.
Kwa hiyo 80% wapo tu, lakini wao ndio wanatoa 20%. Kwa hiyo hawa watu wa hawa hizi sifa mojawapo ni watu watoaji sana. Yaani wao ikifika kwenye kutoa sijui zaka, sijui, yani huwa waulizi. Yaani wanajua it's part of life. Kwa sababu vyote wamepata kutoka kwa Mungu. Alafu sifa ya nne alisema wanapenda kushirikisha. Yaani unajifunza hapo unampa na mwenzako naye anajifunza. Yaani ubani. Nani? Kwa hiyo sasa Suleiman nadhani alivyo na wanawake sijui wangapi, na nadhani hata muda wa kusoma sidhani hata alikuwa nao. Si ajabu ndio maana hata akaanguka. Lakini lingine ambalo tunaliona ni kwamba kuna maadui ambao Mungu alianza kuwainua sasa baada ya Suleiman Kosa kutomtii Mungu, ambao tunaona sasa maadui ni hao watatu ambao kuna huyu wa Hadadi ambao ni maadui wa nje, alafu kuna maadui wa ndani. Sasa kutoka katika ufalme wake alimuinua pia adui ambaye ndio Yeroboamu, ambaye anamfahamu vizuri sana, sifa zake, kila kitu anafahamu, madhaifu yako ni wapi. Kwa hiyo siku zote nadhani hata sisi katika maisha yetu mara nyingi maadui wapo, lakini inabidi tuwe makini kwamba ile maadui wakiinuka, kuna adui ambaye atatoka ndani mwako ambaye anakujua vizuri sana. Siku zote wanasema Kiswahili kuna methali inasemaje?
Kikulacho
Kikulacho kinguoni mwako. Yaani hawezi akatoka mtu mbali ambaye hakujui akaja kuwa adui yako. Lazima atakuwa. Hata huyu Hadadi tunaona anafahamu na alisikia kwamba Daudi amekufa na yule Yoabu amekufa ambaye ndo aliwadhuru akakimbia.
Kaja.
Kwa hiyo baada ya kusikia ndo akaja sasa. Na kuna mwingine tena, kuna adui, kuna mwingine ambaye Mungu alimuinua pale pale ile sura ya 11 anaitwa, kama tulimuona,
Edoni,
Edomi. Naye alikuwa ni adui mwingine ambaye naye alikuwa ni wa nje, ambaye naye historia yake imeandikwa kwa Samueli wa pili, ambaye naye aliadhibiwa akakimbia, baadaye naye akasikia huku wameangamia.
Edoni mwana wa Eliabu.
Kwa hiyo sasa wanarudi kuja kumwambia. Kwa hiyo kwa ufupi nadhani hayo ndio mambo ambayo tulijifunza. Kwa mengine tutashirikishana, na kama kuna maswali karibuni.
Yes. Asante jamani, makofi kwao. Thank you so much. Asante sana group la Waefeso kwa presentation nzuri sana na kui-own, kuimiliki, si ndio? Na ndio lengo tufike hapo. Kwa hiyo ndio ukimiliki kile kitu ambacho unakuja kuki. So, basi niwakaribishe watu wawili watatu kuongezea huo sura ya 11. Mimi nimesoma si imefika mara ngapi? Yaani na kwa staili hii mimi mwenyewe nabarikiwa mno. Yaani hii staili ukiona nilivyochafua Biblia yangu, hii sura ya 11 imechafuka yote. Yaani kila mstari nikisoma naona mtamu. Kila mstari nimechafua chafua kwa kalamu za rangi tofauti tofauti. Sio mbaya, lazima uwe na Biblia yako chafu, alafu zingine safi. Sasa ziko kila mwaka kuna Biblia yake. Kwa hiyo usiogope kuchafua, ni ya kwako hii. Yaani wala usiogope. Sasa kuna wengine na utakuta kanuti, yaani najisemea mimi kwenye mstari. Basi nikaribishe kama kuna swali, kuna nyongeza, inaweza kama memba kuna kitu mwenyekiti hajakigusia unataka kukiongeza kidogo, karibu. Au una swali, au wewe uliosoma kuna kitu pia umekipenda unataka ukimagnify ukiongezee kidogo, karibu mtu yoyote. Karibu kaka. Mwenyekiti wa grupu namba, grupu nani?
Namba 5, Wagalatia.
Namba unaitwa nini?
Wagalatia.
Wagalatia. Okay. Karibu.
Mimi nimeguswa na kwenye mstari wa 28, aya ya 11 mstari wa 28 anakosema Yeroboamu alionekana kuwa kijana hodari na shujaa.
Mstari wa 28. Yes.
Ndipo Solomoni alipoona kwamba huyo kijana alikuwa mwenye bidii, akamweka awe msimamizi wa kazi za kulazimishwa zilizofanywa na watu wa ukoo wa Yosefu.
Yes.
Sasa hapa nahusishana na sisi vijana sasa tulioko hapa na vijana wengine.
Yeah.
Changamoto kubwa sana ukiwa unaongea na wazee, hata ninyi pia mlioko hapa wazazi wetu, ukiongea na ninyi, changamoto kubwa sana mnayotuambia sisi, mnatuambia kwamba vijana wa siku hizi ni wavivu, kwamba hata ukimpa kazi bado atashindwa kufanya ile kazi kwa uwezo unaohitajika, kwa jinsi nilivyokuwa nategemea hataweza kufanya vile. Lakini pia sisi wenyewe vijana wa siku hizi tumekuwa wavivu kweli. Vijana wengi unakuta hata hajui kufua nguo, hata hajui kupika, yani hajui lolote.
Sawa kabisa.
Sasa je, kweli kama ungekuwa unafanya kama sisi vijana wa staili hiyo tungekuwa tunafanya kazi kwa Solomoni, angeweza kutuchagua? Kwa hiyo basi kwa mstari huo nimeona kwamba huu mstari ya sasa unatugusa sisi ambao bado ni vijana, kwamba kwa kutumia huu mstari, kwa kufanya kazi kwa bidii na juhudi itatufanya tuwe hodari, na kwa kuwa hodari basi ninyi wazazi na watu wengine mtatuona na mtatuweka kwenye kufanya kazi zenu ambazo mnahitaji. Asante sana.
Asante sana, asante sana. Nitaliongelea hilo pia la kaka. Karibu, karibu dada.
Asante. Mimi nimeguswa na wasifu hizi mbili, ya Suleiman na ya Daudi, kwamba yani wote walipendwa na Mungu, Lakini mbona kukawa na tofauti? Na kama ni dhambi, hata Daudi alitenda dhambi, lakini ni Mungu alimpenda, naona Mungu alimpenda zaidi Daudi kwa sababu amesema kwa ajili ya Daudi sitanyang'anya tawala zote, nitachukua 10, 2 nitaacha kwa ajili ya mtumishi wangu Daudi. Unaona eh? Na yule kaka alivyosema hakuna sehemu ambayo Daudi inaonekana. No, Sulemani alitubu. Unaona? Lakini Daudi, someni Zaburi ya 51. Ni zaburi nzuri sana.
Sana.
E Mungu ni rehemu sawa sawa na fadhili za kiasi cha wingi. Anasema toka tumboni kwa mama yangu nilikuwa dhambi.
Uyafute makosa yangu.
Dhambi.
Unaona, unioshe nitakate na nini. Daudi alivyotenda ile dhambi, alivyoambiwa na nabii Nathan, akasali ile sala. Nafikiri hiyo ilimpa umaarufu sana, yani ilimuongezea CV. Ndio maana Mungu anampenda Daudi na anasema kwa ajili ya Daudi sitafanya hivi. Sasa mimi naona kwamba Mungu ana keep promise. Yaani ahadi za Mungu ni kweli. Unaona eh? Kwa hiyo tutumainie ahadi za Mungu kwamba Mungu wewe ulisema hivi kwa ajili ya mtumishi wako Daudi, ulisema hivi kwa ajili ya mtumishi wako Ibrahimu, ulisema hivi, na mimi naomba hivi. Kwa hiyo hata tunaposali tukote hawa famous, hawa watu maarufu ambao Mungu yani alifurahia maisha yao, na sisi kwamba basi kwa ajili ya mtumishi wako huyu ulisema hutaharibu, basi nakuomba Mungu nisaidie. Kwa hiyo mimi hicho ndicho kinanigusa.
Asante sana, asante sana. Leo watu wote wananiibia pointi zangu. Yaani naona kwamba darasa limekuwa. Nimeuliza hapa tena mwishoni tu nilikuwa namaliza jioni. Kuna utofauti gani kati ya uongozi wa Daudi na Suleiman? Nilijiuliza mwenyewe.
Yeah.
Yaani nimejiuliza hapo kwa sababu kama tunafanya Bible study lazima uiangalie hiki. Sababu tukija kwenye dhambi, Daudi alifanya dhambi.
Yeah.
Tena Daudi alitembea na mke wa mtu. Tena ukiangalia ile picha yake alitunga, aliona mke wa mtu amemtamani, si ndio? Akataka, akafanya mpango auliwe. Unakumbuka akamwambia njoo nini alafu akamuua mume wa mtu, akamchukua yule mwana. Hiyo dhambi unaona ni mkubwa sana kuliko ya huyu.
Kweli.
Nini kimemsababisha Daudi Mungu aseme is a man after my own heart? Moyo wa Daudi.
Nyenyekea sana.
Nimeandika her loyal to God. He has never worshipped other gods. Moyo wake ulikuwa akiambiwa umetubu. Wewe angalia alipoambiwa. Unajua yule mtu alienda kumwambia nani, anaitwa nani yule? Alienda kumwambia kwamba kuna mtu mmoja ni tajiri, Nabii Nathan.
Nabii Nathan.
Mnaona aliposema? Anasema nimetenda dhambi. Na kaka amesema vizuri, hatumuoni Suleiman mahali popote anatubu.
Kweli.
Hakuna. Moyo wa Daudi, Mungu anajua madhaifu yetu. Moyo wako uko vipi unapoanguka? Hicho ndio cha kuangalia. Unapofanya dhambi, moyo uko loyal. Daudi moyo wake, yani soma Zaburi kama alivyosema nenda Zaburi ya 51, anasema e Mungu niumbie moyo safi. Ana moyo wake, na hakuna mahali kokote huyo ameabudu Mungu mwingine Daudi hapo. Ila madhaifu alikuwa nayo, dhambi alikuwa nazo, ila
Alimjua Mungu.
toba, moyo uliopondeka, Mungu ndo anautafuta kwa mtu yote. Na mtu yote akishakuwa na moyo huo, Mungu atakutumia. Unaweza ukaanza kusema mbona huyu amefanya hivi, mbona yuko hivi, lakini huwezi jua anapoenda magoti. Na swala lingine la worship. Unajua kuna watu, kuna Wakatoliki hapa, kuna watu hawezi hata kunyanyua mikono yao kumwabudu Mungu. Achana tu na kulala chini. Daudi moyo wake, usimuona?
Yep.
Yaani moyo wake ulikuwa umepondeka kwa Mungu. Anaweza, kuna siku akaanza kucheza, mnakumbuka?
Yeah.
Mpaka nguo zinatoka, hajali. Sisi wao tukiambiwa piga makofi tunafanya.
Bwana we.
Yaani watu wote pigeni makofi, unaona.
Ngome
Mfalme pamoja na ufalme wake anacheza mpaka mwanamke akamwambia uone aibu.
nageuka pembeni.
Yule mwanamke si unajua kilichotokea? Akapigwa ukoma. Akawa ukoma pale, akapigwa utasa, si ndio? Akaambiwa utazaa maisha yako yote. Unacheka mtumishi wangu amejiachia kwangu. Mungu anatafuta mioyo hiyo. Kwa asante dada kwa kuongezea, umeiba point ambayo nilikuwa lazima niiseme. Kuna mwingine kwenye sura ya 11 kabla sijaongea na mimi, of course nimeshaniibia sura zote vyote nilitaka kusema. Sura ya 11 niongeze mambo mawili. Moja nishalisema. 14. Ndipo Bwana akamwondekeshea Suleiman adui. Sasa kusoma hii tafsiri haieleweki kidogo, si ndio? Kama tafsiri nyingine anasemaje? Je, kwako kaka? Yes, doctor.
Ndipo Mwenyezi Mungu akamfanya Hadadi aliyekuwa ukoo wa mfalme wa Edomu Kuwa adui ya Solomon.
Sasa kuna mahali kwingine wanasema, ameongelea pale Mungu akamuinulia Suleimani adui. Yaani anayeinua adui ni nani? Ni Mungu, sio shetani.
Yeah.
Yaani ukianza kukengeuka kuna maadui, yaani kwa sababu ni umefungua mlango wewe.
Mwenyewe.
Lakini ukisoma, nimefanya vizuri kwa sababu nimerudi nyuma, sura ya 5 mstari wa 4, hiyo hiyo Wafalme wa Kwanza sura ya 5 mstari wa 4 anasema, ila leo Bwana Mungu wangu amenipa amani kila upande, hakuna adui wala tukio baya. Mesia sura ya 5 mstari wa 4, ila leo Bwana wangu amenipa amani kila upande, hakuna adui wala tukio baya. Hapo yupo na Mungu mambo mazuri. Alipokengeuka maadui wanakuja. Ipo hivyo hivyo kwako. Kuna mambo ukianza kuyafanya kwenye ndoa, kazini, unafungua milango. Si kwamba yani wewe ndio unafungua ule milango kutokana na kwenda kinyume. Kwa hiyo tukaona maadui wakaibuka kama alivyosema, akaibuka huyo Rehoboamu, sijui Hadadi, wote wamesikia Daudi amekufa, wote wanaanza kuja. Iko hivyo hivyo, milango ya maadui tunaifungua sisi. Shida ikija huwa ni wachache sana wanafanya evaluation, wanajifanyia tathmini, wapi nimekosa. Sisi tukiona maadui, wewe utaanza kusema wananionea wivu au logwa au si ndio? Kumbe inaweza ikawa mlango umeufungua wewe. Inaweza ikawa sio hivyo, lakini hii fundisho linatuonyesha hapa. Maadui, mbona sura ya 5 amesema Mungu amenipa raha na kuna adui. Baada ya kuchemsha maadui yanakuja. Kipengele kingine, Wafalme wa Kwanza sura ya 11. Kaka leo umechelewa kidogo. Kingine amekiongelea kaka yule pale. Nitakiongezea kidogo tu. Of course kwa sababu kuna vijana wako hapa, naona kuna dogo zangu pale wanafunzi. Lakini niliongelea pia kwa ujumla. Ili swala la ambalo niliongelea wiki iliyopita. Wiki iliyopita niliandika kitu kinasema bidii ina nguvu ya kumweka mtu yeyote juu. Nikasoma hiyo Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari 28. Na huyo Rehoboamu alikuwa mtu hodari, shujaa. Sulemani akaona kuwa huyu kijana ni mtu mwenye bidii, akamweka juu ya kazi yote ya nyumba ya Yusufu. Kuna mambo niliandika ya msingi sana kwamba hata ukiangalia nchi zilizoendelea, utaangalia wa China, ukajiangalia na sisi kwenye uchapaji, ufanyaji kazi, wametuacha mbali sana. Na utajua kwa nini sisi ni maskini.
Yeah. Fanya kazi.
Hatufanyi kazi. Yaani hatufanyi kazi.
Yeah,
Waafrika, wa Tanzania kwa ujumla hawafanyi kazi.
yeah.
Ni wavivu. Walioenda nchi za nje unajua hakuna mambo ya kufunga maduka, sijui eti maduka kuna kulala. Hii iko kwetu tu. Yaani duka Mlimani City inafungwa saa 4. Haipo hiyo. Nchi zote zilizoendelea, hata South Africa ni usiku kucha, si ndio? Kazi zinafanywa usiku kucha. Kwa hiyo anaenda kulala masaa ngapi, anarudi, huyu anakuja, maisha yanaendelea. Sisi uvivu, hii si ni roho ya wapi ya Kiafrika? Yaani kuna uvivu ambao unasababisha watu wasi na ina maana. Na nimeandika hapa nikasema ngoja nirudie ili tutatusaidia tu. Nimesema siku ya jana tuliadhimisha siku ya wafanyakazi duniani Mei Mosi. Pamoja na mambo mengine, sherehe hizi huambatana na kutathmini ufanisi wa wafanyakazi, ndio? Mimi nimekuwa mfanyakazi bora kazini kwangu miaka 3 mfululizo kabla sijaanza chuo. Kabla sijaanza PhD. Nimekuwa mfanyakazi bora. Na najua nikimaliza shule nitaendelea tu kuwa mfanyakazi bora. Yaani hiyo najua. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani nina uhakika huo, hakuna atakayenishinda kazini. Yaani hiyo najua kabisa. Jumanne ijayo ndio principle yangu. Kwa hiyo hata kama nafanya kazi ya mtu client, kama ni ya mwezi namaliza ndani ya siku 3. Yaani iko hivyo. Sitalala, nadhani ndio mpaka mgongo unaanza kuniuma kabisa. Nitaifanya kazi iishe, alafu ndio nipumzike. Kwa hiyo nikasema Mei Mosi inaambatana na mfanyakazi bora. Mimi nimepata hizo, tunapewaga 500,000 na cheti cha mfanyakazi bora. Nikasema bidii katika kila kazi ni lazima ili mtu kufikia mafanikio chanya maishani. Bidii ni hali ya kufanya kazi kwa nguvu zako zote bila kuwa na uvivu au ulegevu mahali pa kazi. Mtu yoyote mwenye bidii kwenye maisha Hawezi kuwa mtu wa chini, haiwezekani. Hata kama mtu huyo ni mpagani, hata kama asali. Hii ni kwa sababu bidii ina nguvu kubwa nyuma yake ya kumweka mtu juu ya kazi yoyote anayoifanya. Naweza kusema bidii ni sumaku ya kumvuta mtu kwenda juu. Ili mradi mtu ameamua kuwekeza katika kufanya kazi zake kwa bidii, ni lazima atafanikiwa tu. Kwa sababu bidii ni rafiki mkubwa wa mafanikio, ni marafiki. Ukishakuwa na bidii utafanikiwa. Pia bidii na umaskini havikai nyumba moja. Lazima kimoja kiondoke, na kitakachoondoka ni umaskini. Mstari wetu wa leo unamzungumzia kijana aliyeitwa Yeroboam. Nimeelezea, Biblia inasema alikuwa kijana mwenye bidii katika kazi alizopewa. Bidii yake ilimfanya Mfalme Sulemani amuone. Kuonekana ni sifa nyingine ya bidii. Lazima utajitofautisha na watu, watakuona tu. Kwa hiyo hata juzi tunatafuta mfanyakazi bora idara nyingine, nilienda mwakilishi, sababu ni kiongozi pia wa Arisi wa wafanyakazi. Nikaenda idara nyingine walikuwa wanatafuta mfanyakazi bora. Kwa hiyo nikaenda kama observer. Kwa hiyo anaonekana tu, yani kwenye kura kati ya wafanyakazi 42, mmoja akapata 36. Ndio? Dokta mmoja akapata 36. Haijifichi, bidii haijifichi. Tumsifu Yesu Kristo. Utaonekana tu, utaonekana. Kwa hiyo huyu Rehoboam akaonekana. Bidii yake ilimfanya mfalme amweke juu ya kazi yote ya nyumba ya Yusufu. Kilichomweka juu ya kazi yote si maombi. Sababu Afrika kuna shida na Tanzania. Wanaomba sana, hawafanyi kazi. Hiyo ni problem nyingine. Kwa kusali? Wanasali vizuri tu. Lakini inapofika kwenye kufanya kazi, na kuna watu wanasema siku hizi hawataki kuwachukua kuajiri wapendwa. Wanafundishaga masomo sana kwa vijana pia kwamba ukiwa kazini, hebu fanya kazi. Acha biashara ya kusema niko mteja anakuja kwa sababu niko nasoma Biblia. Utatengeneza muda wako, kama ni saa ngapi mpaka saa ngapi soma. Muda wa kazi, chapa kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Chapa kazi. Hii ni siri kubwa sana kwa mtu yeyote anayetaka kufika juu kwenye eneo lolote. Mfalme Sulemani alikuja kuandika sehemu moja akasema, Mithali 22:29, je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme. Kina mama hapa mmekuwa makatibu wakuu. Haikwenda ukuwa katibu mkuu kwa sababu ya kunini? Umekuwa katibu mkuu kwa sababu ulisimama mbele ya wafalme ya kina Kikwete kwa sababu ya bidii kazini. Upewi tu cheo. Kwa hiyo nikasema tujithamini. Kwa hiyo nimeongeza hapo, amesema kaka pale, hata kwenye kuja kwenye Biblia bidii, kwenye kusoma neno la Mungu bidii, kwenda bidii kazini. Kwa hiyo kama ni mfanyakazi, weka bidii. Kuwa na customer care. Una biashara yako, weka customer care, usinune kazini. Tumsifu Yesu Kristo. Tabasamu. Huwa nawataniaga wale wa dereva, wanaongea na watu, naambia dereva boda boda, kanenda iga hata sauti za wale watu wafanyakazi wa ndege. Yaani una boda boda yako, anza kumwambia abiria, abiria wangu, gari pikipiki yangu haina mkanda, kwa hiyo naomba unishike vizuri. Tunaanza safari yetu kutoka Mbezi mpaka Ubungo tunakadiria kutumia dakika 10. Na sauti iwe nyembamba nzuri. Kila kwenye mataa tutasimama tupishe mataa ya watu.
Hawasimami.
Ya sasa wewe ukiwa na pikipiki yako, hebu tafuta wateja hebu uone kama hutagombania. Watu wataanza kukupa namba ya simu, watakutafuta.
Utagombaniwa kweli
Kwa hiyo utatoka kwenye pikipiki, utakuja bajaji, bajaji taxi.
kweli kabisa, kweli kabisa.
Lakini mtu anakuendesha hujakaa vizuri, kashawasha. Umeanguka kwenye mataa amepita, yani utamtafuta tena. Kwa hiyo kuwa na customer care. Una biashara lako, biashara yako, duka yako, onyesha tabasamu kwa wateja, si ndio? Muongeze, mwambie hiyo itatusaidia. Kwa hiyo nimeona niongeze hiyo. Cha mwisho kabla sijakaribisha grupu lingine, kuna mstari nimeusoma leo ukanishangaza. Mstari 37. Nami nitakutwaa wewe, nawe utatawala Kama roho yako inavyotamani, nawe utakuwa mfalme juu ya Israeli. Nasikia anachokisema. Nawe, si tafsiri nyingine imesemaje?
Tafsiri inasema, basi wewe Yeroboamu nitakufanya kuwa mfalme wa Israeli, nawe utatawala kama upendavyo.
Nawe utatawala.
Kama upendavyo.
Hivi unadhani anamaanisha hicho kitu? Kuna principle, kuna vitu ameshaviweka. Kama upendavyo, mbona ukisoma huku mbele tutaona hawa watatuambia kama apendavyo. Mbona alikuja kuletewa shida? Sura 12 tutaona. Kama apendavyo maana yake nini? Will. Mungu ametupa will. Mungu amekupa, Kiswahili chake nini?
Hamu.
Hamu, uwezo wa kung'amua. Ndio ile nikaandika kitabu cha uhuru wa kuchagua. Mungu hakulazimishi, lakini kuna kanuni zimewekwa, ukienda kinyume unalo.
Unalo.
Anamwambia ongoza kama upendavyo, si kweli?
Kama unavyotamani.
Kama unavyotamani. Mstari unaofuata anasemaje? Tena itakuwa ukiyasikia yote neno Mungu na kuenenda katika njia zangu na kutenda yaliyo mema machoni pangu, ili kuzishika amri zangu na hukumu zangu kama Daudi mtumishi wangu. Sawa. Kwa hiyo anasema kama upendavyo, lakini kuna vitu vya ku condition. Kwa hiyo utahukumiwa. Mungu atakuhukumu kwa sababu kuna vitu anakuambia, amekupa free will, lakini kuna matokeo ya uchaguzi wako. Ni hivyo hivyo kama katiba, kuna sheria zipo, ukiishi sawa sawa na hizo hamna shida. Ukipindisha, ndio naambia wanafunzi, kuna regulation, examination regulation, si ndio? Ziko kabisa, tena zimebandikwa. Usiingie na any unauthorized material, usije ukaingia na karatasi mfukoni. Ukiingia ni disco, wanaingia nayo na wana disco, yani kabisa. Kwa mwaka mimi nilikuwa naingia kwenye Senate miaka 8 yote, kila mwaka wanafukuzwa wawili mmoja, wanaingia na karatasi. Jamani, utamlaumu aliyekushika? Wewe ndio umechagua kuibia. Hivyo hivyo, usifanye uasherati, usifanye uzinzi, ni wewe, hiyo sheria hiyo. Ukifanya matokeo yake hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna ukimwi, utaanza mgogoro utakao kuja kuingia baada ya mmoja kujua. Kwa kanuni zipo. Tumsifu Yesu Kristo.